Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukrani za pekee kabisa kwako wewe unayesikiliza, kama unasikiliza kwa mara ya kwanza. Nikujulishe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube. Ukienda channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, ukifika pale subscribe, usisahau pia kubonyeza kengele ili uweze kupata alert, na utakapoangalia video yoyote basi usisahau kulike pamoja na kushare. Lakini mafundisho haya pia unaweza ukayapata katika kwa njia ya audio, njia ya sauti. Unaweza kupata katika Apple Podcast, Google Podcast pamoja na Spotify. Ukiingia mle andika tu Mwalimu Huruma Gadi alafu subscribe, utakuta mafundisho sio tu haya yanayoendelea, lakini na mafundisho yote ya nyuma. Na kama ungependa pia kutumia mafundisho haya katika simu yako, kwa maana kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi tuma tu ujumbe mfupi useme niunge. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Ukituma ujumbe mfupi katika namba 0789 500242, 0789 500242, basi utaunganishwa. Ni kushukuru wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema kila siku pasipo kuchoka, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia, lakini pia umekuwa ukiwafundisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako kwa Kristo. Pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kabisa. Unaweza wewe usijue, unaweza usione, lakini nakuhakikishia siku ile utakaposimama mbele ya Kristo utaonyeshwa matunda ya maombi yako, utastaajabu, utashangaa, hutaamini macho yako kwamba maombi yako yalileta matunda makubwa kiasi hicho. Kwa hiyo endelea, wala usirudi nyuma. Nitoe pia shukrani kwako wewe ambaye umekuwa umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba umeamua kwa mapato yako na sadaka yako ya upendo kuhakikisha kwamba injili kwa njia ya redio inasonga mbele. Asante sana kwa kujitoa kwako, asante sana kwa kushiriki kuhakikisha kwamba wale ambao hawana njia nyingine ya kufikiwa na injili isipokuwa kwa njia ya redio wanafikiwa. Ninasema asante sana. Tunaendelea na somo letu linalosema nafasi ya neema katika fedha na uchumi. Nafasi ya neema katika fedha na uchumi. Nikumbushe tu kwamba kama ilivyo ada, kila wiki ya mwisho ya mwezi tunatoa fursa kwa watu kutoa na kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio. Huo ni utaratibu ambao Bwana Yesu alinielekeza, tuliuanza mwaka jana mwezi wa 7. Na tumekuwa tukienda vizuri kabisa. Kwa hiyo kama ndo unanisikiliza kwa mara ya kwanza, usishangae, ni utaratibu ambao tumekuwa nao, na utaweza ukaona kwamba tunavyoanza tarehe 1 huwa tunaendelea tunafundishana. Ndio maana usikii kwenye kila kipindi tukizungumzia habari ya toa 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 toa, no, tunafundishana. Mtu akishaelewa basi ile wiki ya mwisho inakuwa ni fursa sasa kwa watu kuweza kuchangia, kutoa sadaka yao ya upendo ili kulipia gharama za redio. Kumbuka redio hizi tunazorusha mafundisho haya haturushi bure. Kuna gharama ambazo tunalipa, na kwa maana hiyo ni mimi na wewe tumepewa fursa na Mungu ya ku-exercise, kufanyia mazoezi imani zetu kwa kushiriki kuhakikisha kwamba wengine wanafikiwa na injili. Kwa hiyo kila tunapotoa, maana yake ni kwamba tunaleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. Nataka upige picha hii rafiki, wewe ambaye umekuwa ukinisikiliza, labda chukulia umenisikiliza labda wiki moja, mwezi, miezi kadhaa. Angalia jinsi ambavyo mafundisho haya yamekubadilisha. Angalia jinsi ambavyo mafundisho haya yamekujengea ujasiri, yamekupa mtizamo mpya. Angalia jinsi ambavyo yamekujengea wewe kupenda kusoma neno, kupenda kutafakari na kusikia mambo ya Mungu. Alafu nataka upige picha kwamba kuna watu wengine nao wangetamani kupata fursa kama ya kwako, lakini hawajaweza kupata. Na fursa pekee ambao wanaweza kupata ni kwa njia ya redio. Ndio maana unaona kwamba mambo haya hatukukaa nayo, sikukaa nayo kimya.
Nimeamua kuyarekodi, kuyaleta, kuyafundisha, kuyapeleka kwenye redio, kupeleka kwenye mitandao ya kijamii, ili mafundisho ya Kristo, kweli ya Kristo iweze kufikia watu wengi kwa kadri inavyowezekana. Ningeweza pia kufanya mafundisho nikasema labda watu wanunue, lakini tunayatoa bure kila siku, tunaleta ya mafundisho. Kwa sababu hiyo basi, mimi nifanye sehemu yangu na wewe ufanye sehemu yako. Tuko sawa rafiki? Lakini tukasema kuwashirikisha tu watu kutoa pasipo kuwapa maarifa, kuwapatia ufahamu, kuwajengea uwezo na uelewa wa jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unatenda kazi, jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi, itakuwa nayo sio nzuri sana. Kwa hiyo tukaona kwamba yes, tutafundishana, tutaelekezana kila anapofika hiyo wiki ya mwisho wa mwezi, ili nini? Ili yule anayeamua kushiriki katika matoleo ya upendo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele, afanye hivyo akiwa na uelewa, lakini awe na matarajio ambayo atampa matokeo, kwamba kusudi la Mungu kupitia matoleo leo limeweza kutimia, lakini pia matarajio ya huyu mtu kupitia kutoa kwake yaweze kutimia. Lakini sio hivyo tu, kuna wengine watasikiliza watasema mimi habari ya kutoa sitaki, lakini lengo ni kwamba tumfundishe na yeye ajengeke, awe na ufahamu, alafu siku huko mbele ukungu na ukurutu utakapoondoka katika akili yake, basi awe ana akiba ya mafundisho ambayo alisikia yamsaidie. Sio kila kitu tukisikia tunakubali kwa mara ya kwanza. Kuna vitu vingine vinatupa shida. Kwa hiyo nawaambiaga watu, ukisikia kitu usikihifadhi pembeni. Kama ukielewi kihifadhi pembeni. Siku moja huko mbele kitakuja kukufaa. Kwa hiyo baada ya kusema nataka tuendelee na somo letu. Kama unakumbuka, jana nilikuacha na swali. Kumbuka tu tunaangalia neema. Nilikwambia neema ni utayari wa Mungu wa kutumia nguvu zake na uweza wake kwa niaba yako, pasipo kuangalia tabia yako, pasipo kujali tabia yako. Maana yake nini? Kwamba wewe huna mchango wowote, sio kwa sababu ya utakatifu wako, sio kwa sababu ya kuomba kwako, sio kwa sababu ya, ni kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Je, ina maana tuishi holela? No, hatuwezi kuishi holela. Kama Mungu anaishi ndani mwako na anaishi maisha yake kupitia wewe, unawezaje ukaishi holela? Na kama Mungu hawezi kuishi maisha yake kupitia wewe, maana yake ni kwamba wewe bado kufikiri kwako kuna shida, bado unafikiri kama mtu wa Agano la Kale, ufikiri kama mtu wa Agano Jipya. Bado ufahamu wako hujafanya upya, na ndio maana unatakiwa uwe mwanafunzi wa Kristo. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa, kwa hiyo neema maana yake ni kwamba Mungu anakuja na uwezo wake wote na nguvu zake zote, alafu anaamua kutumia uwezo na nguvu hiyo kwa niaba yangu. Kigezo kikiwa ni kile ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Basi, na kwa kuwa Yesu Kristo alikwisha kufanya, basi hakuna kitu kinachoweza kumzuia Mungu asitumie nguvu zake na uwezo wake kwa niaba yako. Jambo ni moja tu. Je, unamkaribisha? Je, unampa nafasi? Kumbuka tuliona kwa vipindi vilivyopita, kama hujasikiliza urudi ukasikiliza. Tuliona kwamba katika Wakorinto wa pili 12 mstari wa 7 na wa 8, Paulo anamlilia Bwana Yesu amsaidie, kwamba kuna mwiba, maana yake ni kwamba vurugu za Wayahudi, kwamba amuondolee. Bwana Yesu anamwambia neema yangu ya kutosha, kwa maana katika udhaifu wako uweza wangu, nguvu zangu zinakamilika, zinakuwa timilifu. Kwa hiyo Paulo anasema nitajisifia udhaifu wangu basi ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Maana yake inasema kwamba ninapojikuta niko dhaifu, haitanivunja moyo wala haitanilegeza, bali nitakumbuka kwamba kuna neema ya Yesu Kristo, ambayo hii neema ya Yesu Kristo nikiipokea, basi uweza na nguvu ya Mungu unaingia kazini kwa niaba yangu. Na kwa maana ghafla udhaifu niliokuwa nao unamezwa na uweza wa Kristo, unamezwa na uweza wa Mungu. Na tukaona basi katika Petro wa kwanza mlango wa 5b, mstari wa 5b, Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5b mpaka ule mstari wa 7, anasema kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema walio wanyenyekevu. Nikakwambia mtu mnyenyekevu ni yule ambaye anakubaliana na kile ambacho Mungu amesema katika neno lake. Nikakwambia mtu mwenye kiburi ni yule ambaye anakataa, anafanya maamuzi ama kufikiri kwake na maamuzi yake kuko kinyume na kile ambacho Mungu amesema katika neno lake. Na akasema basi tujinyenyekeshe chini ya mkono hodari wa Mungu naye atatukweza. Anasema tunajinyenyekeshaje? Tunajinyenyekeza chini ya mkono hodari wa Mungu kwa kumtwika Bwana fadhaa zetu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba namtwika Bwana fadhaa zangu zote. Kwa sababu gani? Yeye yuko tayari na siku zote anajishughulisha Na mambo yangu. In fact, kiukweli miaka 2000 iliyopita pale msalabani alishughulika na changamoto zangu zote, alishughulika na matatizo yangu yote. Ni swala tu la mimi sasa hivi kuwa mpole, kunyenyekea, kujitiisha chini yake na kumruhusu yeye, kuruhusu mkono wake wenye nguvu uanze kutenda kazi kwa niaba yangu. Tunakwenda sawa mpaka hapo? Okay. Tukaenda tukaangalia pia kwenye habari ya Wafalme wa Pili mlango wa 4 kwamba kuna mama ana madeni. Tukaliona hilo. Kama hujasikia vipindi viwili vilivyopita. Tukatoka hapo tukaenda tukaangalia kwamba Elisha ameletewa mikate 20 lakini kuna watu 100 wa kula chakula. Na tukaona kwamba sio tu kwamba alitoa tamko, uweza wa Mungu ukaja juu ya ile mikate, wakala watu 100, lakini pia ilibakia ziada. Na yule mama aliambiwa kwamba chupa ile ya mafuta achukue vyombo ajaze mafuta akauze. Alienda akauza, akalipa deni, akabakiwa na ziada. Kwa hiyo tunapata picha gani? Tunapata picha kwamba Mungu ni Mungu siku zote anayetoa ziada. Anakupa ya kutosha kukutana na mahitaji yako ya kila siku, alafu pia anaachilia ziada. Hiyo ina sound nini? Si lugha hiyo inazungumza kama hii hapa. Sikia hii hapa. Tena kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 9 na mstari wa 8. Anasema hivi: na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila kazi njema. Kwa hiyo anasema neema ya Mungu inasababisha, neema ya Mungu inasababisha kwamba watu wawe na riziki za kila namna siku zote, ili wapate kuzidi sana katika kila kazi njema. Kwa lugha nyingine, Mungu anavyokuhudumia, anakuhudumia ya kutosha, alafu anakupa na ziada. Huo ndio utaratibu wa Mungu. Sasa kama hauishi katika ya kutosha na ziada, maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo katika kufikiri kwako hakujakaa sawa sawa bado. Maana yake ni kwamba mtizamo wako kuhusu Mungu haujakaa sawa sawa bado. Kwa lugha nyingine kwamba umekuwa ukitafakari zaidi hali yako badala ya kumtafakari Mungu na uweza wake. Tunakwenda sawa sawa? Okay. Baada ya kusema hii, nikakupa swali. Tukaenda kwenye Mathayo 9 mstari wa 27 hadi wa 29. Vipofu wawili wanamfuata Bwana Yesu. Bwana Yesu anaingia nyumbani, alafu wanamfuata, wanasema, mwana wa Daudi uturehemu. Bwana Yesu akawauliza, mnaamini? Je, mnaamini kwamba na uwezo wa kulifanya hili? Wakasema ndio Bwana, tunaamini. Akasema na iwe kwenu sawasawa na imani yenu. Akawagusa wakapata kuona. Na nikakwambia shida ya watu wengi, swali ambalo wanajiuliza, huwa wanajiuliza swali ambalo sio sahihi. Huwa wanajiuliza kwamba, unakumbuka mfano wetu tulizungumza kwamba nina shilingi 100,000 lakini mahitaji yangu ni shilingi 1,000,000. Kwa hiyo maana yake nina pungufu ya shilingi 900,000. Na watu wengi swali wanajiuliza hivi kwamba nifanye nini ama nitapata wapi shilingi 900,000? Nitapata wapi shilingi 900,000 nyingine? Nikakwambia kipindi kilichopita hilo swali sio sahihi. Swali kwa Mkristo litakiwa liwe hivi: je, ninaamini kwamba Bwana Yesu ama Mungu ana uwezo wa kusababisha hichi kidogo nilicho nacho kiongezeke na kukutana na mahitaji yangu yote? Je, ana uwezo wa kuniletea 1,000,000? Mimi na shida ya 1,000,000, nina 100,000, sioni. Na nikakwambia hawa vipofu walivyokwenda ni picha ya Wakristo wengi, watu wengi. Hata mimi mwenyewe nishapita mara kadhaa katika huo uwanda. Unafika kwenye changamoto ambazo huoni utatokaje. Huoni utatokaje kwenye hiyo changamoto. Unaangalia, yani ni kama vile umegubikwa na kiza kinene. Na kama umegubikwa na kiza kinene, kwa maana ya kwamba huoni namna ya kutoka, hujui kitu cha kufanya, kwa nini usichukue hatua kama wa vipofu walivyofanya katika Mathayo 9:27-29? Maana yake ni waliamua kwenda kwa Yesu. Kumbuka, unapokwenda kwa Yesu maana yake nini? Unapata neema yake. Neema yake, ukipata neema maana yake uweza wa Kristo unaanza kutenda kazi kwa niaba yako. Kwa swali unalotakiwa ujiulize ni hili: changamoto hii nilionayo, je, Bwana Yesu ana uwezo wa kuikabili? Je, ana uwezo wa kunihudumia kwenye hii changamoto? Ukisema ndio ana uwezo, basi unapewa zawadi ya imani, na hiyo zawadi ya imani itaruhusu sasa wewe upokee hicho ulichoamini kuwa anaweza kukifanya. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Okay. Tena nikakuonyeshe tupige hatua nyingine. Na kwa maana hiyo tukaona basi kwamba utaratibu Elisha na yule mwanamke na mafuta yake, chupa mafuta, alimuuliza yule mama, wataka nikufanyie nini? Akamuuliza una nini? Kwa siku zote Mungu anatafuta kianzio tulichonacho mkononi.
Alafu hicho kianzio ndio ambacho anakitumia. Kwa hiyo nataka tuende kwenye story nyingine tukaangalie, ambayo nimeshaizungumzaga sana huko nyuma, lakini nitaendelea kuizungumza mpaka siku ambapo tutaweza kuelewa. Tuende kwenye Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 17, alafu tutaanza mstari kama wangapi? Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, tutaanza mstari wa 10 kwa ajili ya kuokoa muda. Kuna ukame katika taifa la Israeli. Mungu amwambia Elia aende kwenye chemchemu, akaenda pale akalishwa na kunguru, baadaye chemchemu ikakauka. Mungu anampa maelekezo. Tuanze ile mstari wa 8. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, tunaanza mstari wa 8. Anasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Yeye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. 13. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. 14. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Kwa lugha nyingine, mpaka siku ukame utakapoisha. Anasema basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Sasa nataka uone kitu kimoja rafiki. Nilishasema huko nyuma tena, kwa kawaida utendaji kazi wa Mungu ni tofauti na dunia inavyotenda kazi. Unaye Eliya mtumishi wa Bwana, anahitaji sehemu ambayo atapata maji, atapata na chakula. Lakini wakati huo huo una mama mjane, ana mlo wake wa mwisho. Unga na mafuta alionao ni kwa ajili ya kutengeneza mlo wa mwisho kwa ajili ya yeye na watoto wake. Na ukisoma histori, Biblia inasema, ukisoma kwenye Luka 4, Bwana Yesu anasema walikuwepo wanawake wengi wajane kipindi cha Eliya, lakini Mungu hakumtuma Eliya aende kwa wajane wa Israeli, lakini alimtuma kwa huyu mama wa Sarepta ambaye hakuwa Mwisraeli. Kwa nini? Kwa sababu wajane wa Israeli walikuwa na tabia ya mazoea, wamejaa kejeli, viburi. Kwa hiyo Mungu hakumtuma, akamtuma kwa huyu mama. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kwa nini pia jiulize, kwa nini Mungu hakumtuma Eliya aende kwa mtu mwenye uwezo? Maana kama ni wajane, Bwana Yesu anasema walikuwepo wengi. Kuna wajane waliokuwepo ambao walikuwa wana fedha, walikuwa ni matajiri, wana uwezo. Kwa nini Mungu hakumtuma kwa hao wajane? Kwa nini Mungu hakumtuma Eliya aende kwa tajiri mmojawapo katika taifa la Israeli? Jibu la haraka utaona kwamba huyu mama alikuwa ana shida. Huyu mama, mkono wa Bwana usingeingia kazini. Mungu asingeingia kazini alafu akatia mkono wake kwenye huo unga na hayo mafuta ya mwisho. Huyu mama alikuwa anakufa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ule unga na yale mafuta yalikuwa ni kwa ajili ya mlo wa mwisho wa yule mama. Lakini yale mafuta na ule unga yalipotoka mkononi mwa yule mama yakaingia mkononi mwa Mungu, sio tu kwamba yalitosha kumlisha yule mama na mtoto wake, lakini pia yalimtosha kumlisha yule mama na mtoto wake pamoja na Eliya. Na sio tu kwamba walikula siku moja, wakaendelea kula siku nyingi mpaka ukame ulipoondoka, mpaka upungufu na ukosefu ulipoondoka. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba Mungu kujibu ilikuwa inabidi yule mama awe na kitu cha kuanzia. Ni utaratibu ambao Mungu ameweka. Ziko sehemu nyingine alileta vitu bila kuwa na hiyo. Lakini pia kama una kitu anapenda anzia hapo. Na nikasema kwamba kuna wengine mna biashara zenu, kwamba Mungu angeweza kutumia biashara yako akaistawisha ili kusababisha utoke kwenye madeni. Unasema lakini mwalimu wewe hujui biashara ndio imeniingiza kwenye madeni. Ili kuingiza kwenye madeni kwa sababu umekataa kunyenyekea, umekataa kujitiisha chini ya neema ya Mungu, chini ya mkono hodari wa Mungu. Umekataa Mungu asikusaidie. Umeamua kutegemea nguvu zako, umeamua kutegemea mipango yako. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo ungekuwa umemwalika Yesu Kristo, akaingia kwenye hiyo biashara yako. Hiyo biashara nakuhakikishia Na dakika chache, sijui kazi zitanitosha. Ngoja tukasome. Ngoja nikuonyeshe. Ama ngoja tufanye hivi. Nitaizungumza kipindi kijacho. Nikizungumza sasa hivi itaharibu utamu. Lakini nitakuonyesha jinsi ambavyo ukimkaribisha Bwana Yesu akaingia katika biashara yako, wewe utabakia kula kuku kwa mrija. Na shida ya watu wengi ambao wana changamoto bado katika eneo la fedha na uchumi ni kwa sababu wamekataa kujitiisha, wamekataa kunyenyekesha chini ya mkono hodari wa Bwana Yesu. Wamekataa kumtwika Bwana Yesu fadhaa zao zote. Wamekataa kumruhusu Bwana Yesu ajishughulishe na changamoto zao. Kwa nini? Kwa sababu bado wanajidanganya kwamba wao wana uwezo. Lakini nikwambie rafiki, tangu wewe umeanza kuhangaika unataka deni liishe, miaka mingapi imepita? Tangu umeanza kuhangaika unatafuta kwamba kupunguza makali ya maisha, unaanzisha kibiashara hichi kinakufa, unaanzisha kibiashara kile kinakufa, unaanzisha kibiashara kile kinakufa. Kwa nini usio mnyenyekevu? Unyenyekee chini ya mkono hodari wa Bwana Yesu, umtwike Bwana Yesu fadhaa zako zote, umruhusu ajishughulishe sana mambo yako. Ili nini? Kwa kufanya hivyo utakuwa umepokea neema ya Mungu katika maisha yako. Na neema ya Mungu katika maisha yako ikiingia, maana yake ni kwamba ghafla Mungu anaanza kushughulika na fedha na uchumi wako, sio kwa kuangalia mwenendo wako wewe, kwa kuangalia kile ambacho Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Na kwa sababu hiyo kunakuwa hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia utayari wa Mungu kutumia uweza wake na nguvu zake kwa niaba yako. Kinakuwa hakuna. Sasa hivi tunategemea nguvu zetu na juhudi zetu. Ndio maana usipoamka kuomba asubuhi kama unavyosema, kila kitu kinakwama. Ndio maana usipofunga kama vile ulivyosema, kila kitu kinakwama. Ndio maana watu wanahangaika, usipoenda kuchukua mafuta ya kujipaka ama usipoenda kukanyaga mafuta ama kuogea chumvi, mambo hayaendi. Kwa sababu gani? Umeacha kuaminia neema ya Mungu, umeacha kumkaribisha Yesu Kristo ndo awe ajishughulishe na mambo yako yote, na kwa maana umeamua kutegemea nguvu zako mwenyewe. Na yeye atakuacha mpaka utakapofika mahali utachoka, mpaka utakapoishiwa nguvu useme mimi nimechoka, nimeishiwa na nguvu, nimeishiwa na pumzi, na kuangalia wewe Mungu peke yako. Bwana Yesu, inakuachia wewe sasa, nakuruhusu. Nimepiga hesabu, nimefanya maarifa, sijafika mahali popote. Kwa hiyo kitu ninachotaka kusema ni hichi. Huyu mama alivyoanza kumlisha Elia, kwanza supply ikaja. Swali langu ni hili, vipi kama huyu mama angemlisha Elia siku moja na siku ya pili, alafu baada hapo akamwambia Elia, sasa imetosha, nenda zako, mimi iliyobakia nakula mimi na mtoto wangu. Nadhani unafahamu kwamba power ya Mungu ingeondoka kwenye ile chupa na mafuta, huyu mama angerudi kwenye njaa, angekufa. Ndivyo ambavyo Wakristo wengi mmekuwa mkifanya. Mnasikia message kama hivi, mnachemka, imani za yanyuka ndani mwenu, unasema kuanzia sasa nitaanza kumtolea Bwana. Unatoa labda mara ya kwanza, alafu unatoa mara ya pili, alafu baada hapo unasema Huruma Gadi na vipindi vyako vya neema kajitegemee. Alafu unaacha, alafu ile flow inakata. Sasa mimi nataka nikuchallenge. Kumbuka, ulitakiwa uendelee mpaka ukame uishe. Ukame ukiisha utajuaje? Maana yake ni kwamba utaingia kwenye utele, utaingia kwenye overflow. Kiasi kwamba na ukishaingia kwenye utele hutakaa uache kutoa tena. Utakuwa una enjoy. In fact utatafuta namna ya kuongeza viwango vyako. Kwa hiyo wiki hii ni fursa ya wewe kutoa kwa ajili ya kusapoti injili kwa njia ya redio. Fanya maamuzi ya dhati. Angalia una kitu gani ambacho unaweza kukiweka mikononi mwa Bwana ili uruhusu neema yake ije juu ya maisha yako. Fanya hayo maamuzi. Usitoe tu ya kujifurahisha. No, no, toa. Na wanasema mwalimu, nimekuwa nikitoa huko nyuma. Ya, labda ulikuwa mara ya kwanza ulipotoa 30,000 ilikuwa kubwa kwako, vitu vikaanza kwenda, mambo yakaanza kwenda, ukaanza kufurahia, ukawa unatoa 30,000 kila mwezi. Umefika mahali sasa hivi unatoa 30,000 huoni matokeo. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hutumii imani tena. Unatoa kwa mazoea. Kwa hiyo ulitakiwa ufanye nini? Stretch, ongeza kiwango. Stretch, ongeza kiwango. Toka 30,000 nenda 50,000. Itakusababisha utumie imani. Then utaanza kuona tena flow inakuja. Kwa sababu kumbuka hii neema unapata access, unaweza kupokea kutoka kwenye hii neema kwa kutumia imani. Lakini imani ambayo haiambatani na action, haina vitendo, hiyo imani haizai wala hiyo imani haiwezi kuleta matokeo. Kwa hiyo ndio maana kama ulikuwa unafanyia unasema sioni, then ongeza stretch, ongeza. Alafu uanze kwenda kwenye level hiyo. Ukifika mahali ukaona kama inakata tena, stretch, ongeza. Kwa sababu unatakiwa uishi kwa imani.
Ukifanya hivyo utaona matokeo mazuri kabisa. Nami najua ndivyo ambavyo utafanya. Kumbuka namba zetu za simu zinapatikana mwisho. Ukisikiliza kule mwisho utapewa namba za simu. Tumia hizo namba za simu, useme mimi natoa hii, naachilia imani yangu. Sawa sawa, nataka mkono na nguvu na uwezo wa Bwana uingie katika maisha yangu. Mkononi mwangu hii fedha ni kidogo, lakini mkononi mwa Bwana Yesu hii hela inatosha kukutana na mahitaji yangu yote. Andika orodha ya mahitaji yako yote, alafu utoe hicho kiwango. Utachagua mstari mwenyewe utakaosimamia. Unaweza kusimamia Wakorintho wa pili 9:8. Unasema sawa sawa na Wakorintho wa pili 9:8, natoa hii naitia mikononi mwa Bwana Yesu, naamini hichi nilicho nacho kiasi hichi kitapatikana. Alafu kumbuka huyu mama mjane hakuacha, akaendelea kutoa. Kwa hiyo kila mwezi unaendelea na hiyo, usiache. Ukiacha maana yake umesita, kwa hiyo unaondoa imani yako kazini, na kwa maana hiyo power inakata. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu popote pale ulipo.